Wilaya ambao ni wa wilaya tatu za mkoa wa Tanga. Nilitembea katika wilaya zao, lakini nikaona changamoto mbalimbali, pia nihamasika. Kuna baadhi ya maeneo wa viongozi wetu wa wilaya na kata walijitahidi sana kujenga ofisi, lakini kulifikia eneo inatakiwa nguvu ya ziada kwa wadau na kwa viongozi kama sisi, kama mimi mbunge, pia mkurugenzi wa fedha, pia katibu wa bodi ya chama cha wananchi CUF. Nikahamasika, nikaahidi vitu mbalimbali vikiwemo jezi za mipira, jezi na mipira, pia na fedha taslimu. Lakini maeneo mengine niliahidi mifuko ya sementi kupeleka katika eneo hilo. Lakini kwa fursa hii, kwa sababu makatibu wetu wa wilaya zote Tanzania nzima hususan bara walikuwa na semina maalum ya kuleta semina ambayo uwezeshi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, nikatumia fursa hii kukutana na wale viongozi ambao ni makatibu wetu wa wilaya kwenye maeneo niliyoahidi, ili niweze kuwakabidhi sasa hizi ahadi zangu nilizoahidi. Kwa hiyo leo nikaona ni wasa ili kesho watakapoondoka waende na vifaa hivi ambavyo niliahidi, kwa sababu tunasema ahadi ni deni na tutahukumiwa, tutaulizwa ahadi zetu tunazozitoa, je, tunazitekeleza? Kwa hiyo waheshimiwa makatibu, karibuni sana. Nimefurahi pia kuwaona. Karibuni Dar es Salaam. Nilitamani pia niwepo katika eneo husika, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ya kitaifa nimeona nyie ni muwapelekee. Na mratibu wetu Dada Tinka tumeshirikiana naye bega kwa bega katika ziara hii, alitupa ushirikiano mkubwa, na yeye ni mwanahamasa mkubwa, amehamasisha wananchi wengi wamejitokeza wakajiunga na chama chetu, na nilifarijika kufika katika eneo ambalo kuna Wamburu walihamia katika eneo la Kilindi wakaweka makazi pale, na wao wamepokea chama vizuri, na mimi baada ya kuhamasika waliniomba mpira na jezi. Kwa hiyo leo nitakukabidhini wewe pamoja na katibu wako wa wilaya ili muweze kuwafikishia na salamu zangu kwamba si mara ya mwanzo tu kufika, nitafika zaidi na zaidi na kutoa misaada mbalimbali. Asanteni sana. Kuna vitongoji viwili, kitongoji cha Hoza na Mtindilo. Kwa hiyo niliahidi kutokana na hamasa kwamba tuna viti ya kitongoji, na wao waliomba tuwapatie jezi na mpira. Mimi nikasema kwa vitongoji hivi nitawakabidhi jezi na mpira, mipira miwili kwa kila kitongoji, mpira mmoja mmoja, na jezi seti mbili kwa kila kitongoji, seti moja moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu, nakuomba sana na kukabidhi vifaa hivi, unaomba uwafikishie viongozi wetu ili mpira na mpira, ili iwe hamasa kwao na kuendeleza michezo. Michezo ni afya, michezo ni ajira. Kwa hiyo tusijali kwamba wako vijijini, pia anatakiwa wahamasike. Asante sana.
Asante sana.
Kuna mheshimiwa katibu wetu wa wilaya Mkinga.
Sogea karibu.
Mheshimiwa pia nilipita katika eneo lake, nilihamasika kwa chama chetu, wengi wamejitokeza kutupokea kwa furaha, na kuna wenye viti wetu wa vitongoji na vijiji ambao wako katika muda mrefu wako pale, lakini kutokana na mimi nilivyotembea nikahamasika kwamba viongozi wetu na kuna vijana ambao waliomba tuwapatie vifaa mbalimbali vya michezo, na mimi niliahidi katika maeneo tofauti tofauti. Lakini si hivyo tu, kuna maeneo mengine yalikuwa yanatakiwa ujenzi uendeleze wa hospitali, wa shule, iliahidi fedha taslimu, ambao wakati na eneo lingine iliahidi mifuko ya cement na mifuko ya cement. Kuna maeneo iliahidi mifuko 10, mengine mifuko 30. Sasa kwa sababu siwezi kuchukua mifuko ya cement kutoka Dar es Salaam kupeleka Mkinga na kule inapatikana, mimi nitakabidhi fedha taslimu na jezi za mipira kuweza kupeleka maeneo yale husika. Kuna eneo linaitwa Kinyatu A.
Sawa
Kinyatu A iliahidi jezi moja, seti moja ya jezi na mpira mmoja na mifuko 10 ya cement. Niliahidi kwamba nitawapatia mwisho wa mwezi wa 9, lakini kutokana na changamoto nikaona ni bora niwapatie mapema ili waweze kufanya mambo yao kwa urahisi, si lazima kusubiri mwisho wa mwezi wa 9. Na leo ni tarehe 17 kama tunavyofahamu. Kwa hiyo mimi sikusubiri mwezi wa 9 ifike na wakabidhi leo seti ya mpira ya jezi na mpira miwili. Kwa hiyo Kinyatu A.
sawa.
Hesabu hii ni fedha taslimu 150,000, ni sawa sawa na mifuko 10 ya sementi kupeleka katika kitongoji chetu cha Kinyatu A ambacho kiko katika wilaya ya Mkinga. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu, namkabidhi ili aweze kuwafikishia kama ahadi yangu niliyoitoa wakati nilipotembelea eneo hilo.
Asante sana.
Na eneo ambalo linaitwa Duga Sigaya. Duga Sigaya kuna mwenyekiti wetu wa kitongoji. Duga Sigaya kuna mwenyekiti wetu wa kitongoji ambaye aliomba kuna eneo la kurekebisha la ofisi. Yeye ni mwenyekiti wa kitongoji kwa muda wa vipindi vitatu mfululizo, na nikamwahidi nitampa 100,000 ili kurekebisha eneo la ofisi. Kwa hiyo namkabidhi pia katibu wetu wa wilaya ya Mkinga 100,000 kupeleka katika kitongoji cha Duga Sigaya, apeleke hii ambayo ilikuwa ni ahadi yangu nilitoa.
Asante sana.
Kuna kijiji kitongoji kinaitwa Boma Mkambani ambacho pia kiko katika wilaya ya Mkinga. Nilipita pale nikakuta kuna diwani wa chama chetu cha CUF pia na vitongoji. Nilihamasika na wao wakaniomba kwamba niweze kuwachangia chochote nitakachojaliwa katika kujenga ofisi zetu na kwenye zahanati na shule. Niliahidi 500,000 nitawapa taslim na pia nitawapa seti moja ya mpira na jezi. Jezi seti moja na mpira mmoja katika kijiji hicho. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Katibu pia anifikishie hii hapa ili apeleke katika kijiji cha Boma Mkambani ambayo iko katika wilaya ya Mkinga.
Asante. Asante sana.
Ifanyike tarehe 31 mwezi wa 9, lakini leo ni tarehe 17 mwezi wa 8. Nikaona ni bora niwape mapema ili waweze kwenda kufanya kazi mbalimbali na kujenga ofisi zetu pamoja kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Katibu pia 500,000 hizi uzifikishe Boma Mkambani ili uweze kuwapatia viongozi wetu wa kata, viongozi wetu wa kiserikali waweze kutekeleza majukumu yao.
Asante sana, zitafika sasa hivi na kwa wakati mwingine. Sijui kwa sababu sijamaliza. Kijiji cha Mwandusi, kata ya Manza.
Kijiji cha Mwandusi
Kata ya Manza.
niliahidi mpira mmoja na seti moja ya jezi na niliahidi pia mifuko 20 ya saruji, ndio tunaita cement, maana yake Kiswahili Kiingereza hiyo.
Seti ya jezi.
Kwa hiyo Mheshimiwa, namkabidhi tena katibu wetu wa wilaya ya Mkinga apeleke vifaa hivi vya michezo kata ya Mwandusi, kata ya Manza, kijiji cha Mwandusi kilichopo wilaya ya Mkinga, avifikishe kwa viongozi wetu, ambapo ilikuwa ni ahadi yangu nilitoa itekelezwe tarehe 31 mwezi wa 9, lakini naitekeleza leo, ambayo takriban mwezi bado kama mwezi mzima, lakini nikawa na jambo la busara aifikishe pia na shilingi 300,000 ambayo ni sawa sawa mifuko 20 ya saruji nitamkabidhi.
Kata ya Manza. Kijiji cha Mwandusi. Asante sana.
Mifuko ya saruji 20 ili apeleke katika kata ya Manza katika kijiji chetu cha Mwandusi, ambayo nitoa ahadi, naomba leo nitekeleze mbele ya waandishi wa habari, mbele ya viongozi wenzake wa wilaya na Handeni vijijini pia na Kilindi.
Asante sana.
Naomba uhesabu. Na pia wilaya ya Mkinga nilipita katika maeneo mawili nikatoa ahadi. Kuna ahadi ambayo nilitoa jezi seti moja na mpira mmoja katika kijiji cha Masigati, ambacho hapo kijiji hicho 90% ni Wamang'ati na Wamburu, ni wahamiaji.
Masigati.
Ndio ahadi nitawapelekea mpira pamoja na nani na jezi. Kwa hiyo naomba kumkabidhi ambaye alikuwa ni katibu wetu, pia yupo dadangu dada Tinka Abushehe, yeye ndio alikuwa mratibu wa eneo hilo, ndio alihamasisha vijana kujitokeza na wakapokea chama chetu. Kwa hiyo nawakabidhi hizi ili waweze kuwapelekea Mheshimiwa Katibu, naomba upokee kwa niaba yao ili waweze kuzifikisha.
Asante mheshimiwa.
Asante. Asante mheshimiwa. Nashukuru.
Pia kata Mvungwe
Ngoja, kata Mvungwe kulikuwa kuna haja ya jezi,
Maafisa
pale pale maafisa walipojenga ofisi ya nani
kuna ahadi
kuna haja ya jezi.
jezi na nani wamalizie ofisi.
na hela
Nilikuta eneo lile wananchi wanachama wetu wa chama cha wananchi CUF walihamasika sana, wakajenga ofisi nzuri kabisa, lakini kuna maeneo yanahitaji nguvu ya ziada ili waweze kumaliza lile jengo na kuweza kulitumia. Kama wananchi wa kawaida ambao wanaishi mbali na makao makuu yetu ya chama, akiwa wamehamasika, na mimi kama kiongozi wa kitaifa nikaona ni bora sasa na mimi niwachangie chochote, nikawachangia shilingi 500,000 ili waweze kumalizia ofisi yao ya kata. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu na mratibu wangu dada Tinka Abushehe, naomba kwanza niwakabidhi seti ya jezi seti moja na mpira mmoja ambayo ilikuwa ahadi. Pia nitawapa la shilingi 500,000 ambazo zitaweza kumalizia ile ofisi yetu ya kata.
Asante, tunashukuru.
Zote hizi kumbuke ilikuwa inatakiwa ifanyike tarehe 31, asilimia kubwa, lakini nikaona ni bora kuwapelekea mapema. Wazungu wanasema the earlier the better, ili waweze kufanya kazi zetu, ofisi hizo kutumika, kwa sababu tunaelekea katika serikali ya mitaa, ofisi hizo kutumika. Kwa hiyo nawakabidhi shilingi 500,000 kupeleka katika kijiji cha
Mvuka Majengo Mvungwe.
Majengo Mvungi, maafisa Majengo, ili ziweze kutumika kama ilivyoelekezwa.
Maafisa Majengo.
Asanteni sana.
Ni katibu wa wanawake katika wilaya ya Kilindi. Natoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa mbunge viti maalum Bi Zainabu Mndolwa kwa kutupatia jezi mbili, jezi moja ambayo inakwenda katika tawi la Masigati na jezi nyingine inakwenda katika kata ya Mvungwe katika tawi la Majengo Madukani. Mheshimiwa alikuja akatoa ahadi, baada ya kutoa ahadi leo amezitekeleza na kisha ametoa shilingi 500,000 kwa ajili ya ujenzi ya ofisi ya wilaya ya kata ya Majengo Madukani. Tunamshukuru sana kwa kutimiza ahadi zake. Asanteni.
Ali Mgweno, katibu wa CUF halmashauri ya wilaya Handeni, lakini wengi wao wamezoea kuita Handeni vijijini. Leo tunatoa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Zainabu Mndolwa, mbunge wa viti maalum CUF mkoa wa Dar es Salaam, ambaye alitembelea katika wilaya yetu mnamo tarehe 31 mwezi wa 8. Alitembelea katika wilaya yetu ya Handeni na kutembelea katika vijiji vipatavyo 9, ambao katika vijiji hivyo kimoja hapo aliweza kuahidi kutoa zawadi ya jezi na mipira, lakini leo hii ameweza kutimiza ahadi hiyo ya kutoa jezi na mipira, jezi seti 2 na mipira miwili. Tunatoa shukrani sana kwa niaba ya Handeni, tunasema tunamshukuru sana katika ziara yake, ameweza kutimiza ahadi aliyoitoa katika ziara yao ya Handeni waliotembelea wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano kutoka CUF.